Yes. Asalamu alaikum ndugu yangu Muislamu, Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu Mkristo. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike. Na leo nataka nikuelekeze jinsi ya kupiga beat ya Zouk kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia beat making mpaka mixing. Na beat yenyewe iwe ina sound kama ifuatavyo. Sasa cha kwanza kabla ya yote, tuseti tempo ya 95, alafu tuanze kufanya mambo sasa. Baada ya hapo tuongeze kodi ambazo ni full. Baada ya hapo tuongeze melody.
Kila kitu, alafu baada ya hapo ndo nianze kufanya arrangement. Kwa hiyo nitapiga vitu vingi vingi, then nikimaliza nianze kuvipanga kila kimoja kulingana na nafasi yake.
Hapo naweza nikasema kwamba beat imeshakamilika, ila kinachofuata baada ya hapo sasa ni kuanza kuarrange kwamba tupate intro, tupate verse, tupate chorus. Sasa kwa kawaida verse inakuwa ina baa 16, kwa hiyo utahesabu baa 16 then utaweka transition, au kama ni mpenzi wa rolling basi utaweka rolling. Kwa maana yake verse yetu itakuwa ni kuanzia hapa mpaka hapa, then baada ya hapo itakuwa ni chorus, ambayo chorus yenyewe kwa kawaida inakuwa ni baa 8. Vingine labda mpaka msanii atakapokuwa amekuhitaji kwamba umtengenezee chorus ambayo ina baa zaidi ya 8 au pungufu ya 8, lakini pungufu ya 8 sidhani, ila katika verse kuna uwezekano ikawa labda verse ina baa 12 wakati mwingine au ikazidi baa 16, inategemeana. Kifupi ni kwamba unaweza ukafanya arrangement kulingana na mwenyewe jinsi unavyopenda. Kama utapenda pengine bass ianze mwanzo wa verse alafu itakuja baadaye, au labda melody aina fulani ianze, au ipi ianze ipi isianze. Binafsi utafanya kulingana na jinsi unavyoona.
Sasa kutokana na kwamba tumeshapiga kila kitu tumekimaliza, sasa kinachofuata baada ya hapa ni kuvisendi vyote alafu kuvipeleka katika mixer. Yes, sasa katika mixing unaweza ukaanza kumixi instrument yoyote ile, lakini binafsi huwaga napenda kuanza na kiki kwa sababu kama kiki ikiwa na punch ya kutosha, basi mziki mzima kwa ujumla utakuwa na punch ya kutosha vile vile. Sasa cha kwanza kabisa kabla sijaanza kufanya chochote, napenda kuongeza sauti yangu iende mpaka isome -1 dB. Then baada ya hapo nita-add EQ. Nakumbuka kazi ya EQ ni kushape tone ya instrument kwa kuboost au kukati frequency ambazo hazitakiwi katika hiyo instrument yako. Baada ya hapo nitaweka compressor. Sasa kama ndo mara yako ya kwanza kuitumia compressor au ndo mara yako ya kwanza kabisa kuanza kufanya music production, basi napendekeza uende kwanza ukaangalia tutorial yangu nyingine ambayo nimezungumzia kwa marefu na mapana kabisa kuhusu kila kimoja ambacho nakifanya hapa. Kuna tutorial special kabisa kwa ajili ya EQ, kuna tutorial special kabisa kwa ajili ya compressor na nyingine nyingi kabisa. Baada ya hapo nitaenda kwa snare. Sasa sio kila instrument unaweza ukai EQ au ukai compress kwa sababu kuna nyingine zinakuja zikiwa vizuri. Sasa kama utaisikia labda ina noise, labda haisikiki vizuri, basi hapo ndo utaanza kuipolish kwa either kuifanyia equalization au kuifanyia compression. Lakini kama ina sound vizuri katika masikio yako, basi sio lazima kufanya compression au EQ.
Nipende kukukumbusha wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi subscribe, vile vile turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo tutakuwa tunaposti video mpya. Vile vile tufollow Instagram bila kusahau kulike page yetu ya Facebook. Lakini kama unahitaji sample, unahitaji loops, unahitaji plugins, basi linki zipo hapo chini katika description. Na vile vile kama unahitaji projects kwa ajili ya mazoezi, hasa hasa hii ambayo naifanyia kazi sasa, basi linki ipo hapo chini. Vile vile kuna namba zetu za mawasiliano hapo chini. Kama utahitaji kututafuta WhatsApp au kutupigia moja kwa moja, basi unaweza ukafanya hivyo. Kama unavyosikia, beat yetu tayari imeshakamilika. Sasa kama utakuwa na swali lolote lile, comment section ipo special kabisa kwa ajili ya mambo kama hayo. Kama una swali au una nyongeza, basi tuandikie hapo chini nasi tutaipitia moja baada ya nyingine ili kuweza kukupa kile ambacho unakihitaji. Kwa sababu Unik Library tupo kwa ajili ya kufanya ndoto yako kuja kuwa uhalisia. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike. Kwa heri.